Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidaya wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo nimekuja na dua adhimu sana ya riziki. Nimekuja na dua kubwa sana ya riziki. Kwa nini dua kama hizi nazileta mara kwa mara? Kwa sababu hiki ndio kilio chetu watu wengi sana, swala zima la riziki. Na dua hii, narudia, na dua hii ukiiomba siku ya Ijumaa kwa maelezo ya Mtume Muhammad hazipiti Ijumaa mbili, Allah anakupa. Allah anakupa. Mtume wetu Muhammad yeye alikuwa hasemi kwa matamanio yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Yeye hasemi kwa matamanio yake, anachosema ni wahyi ambao Allah anamfunulia. Tatizo sisi dua zetu hazijibiwi haraka kwa sababu hatuna ibada, hatuna adhkari, Mungu tumwacha pembeni. Ndio maana sisi tunapoomba yatakiwa tuwe tunarudia mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, yaani kama tunambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na alivyokuwa naomba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo ndugu yangu unaonifuatilia katika chaneli yetu ya Msimbu Online TV, leo wallahi kamata kitu hiki cha maana sana, kamata dua hii muhimu sana kwa ajili ya kuomba riziki. Leo wallahi watu tunapauka Sheikh, hali zimekuwa ngumu. Na hapa tuelewane kitu kimoja, tunapotoa hizi dua za riziki haina maana eti mtu asifanye kazi akae nyumbani alafu ateremshe kama vile ndege. Hapana, haina maana hiyo Sheikh. Unapoomba dua ya riziki alafu na mwenyewe toka nenda kahangaike, ile dua iwe asbabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufanyia sahari katika mambo yako. Maana mwingine ukimwambia swala hili dua hii bwana inaleta riziki, basi yeye anaweza akaa nyumbani akaomba dua tu basi. Haipo hivyo shekhe wangu. Rudi waangalie masahaba wa Mtume Muhammad walikuwaje, muangalie Mtume katufundisha vipi katika kuomba dua. Kwa hiyo leo tutakwenda kuiomba dua hii, na wallahi, narudia tena, wallahi dua hii ukiiomba siku ya Ijumaa hazipiti Ijumaa mbili, Mungu anakupa shekhe. Mungu anakupa shekhe wangu, Mungu anakupa. Tunakwenda sasa kuielekeza hii dua, tunakwenda kuielekeza hii dua, na hii dua hizi dua mbili ninazokuletea kazifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ya kwanza alimfundisha sahaba anaitwa Abu Umama, na hii dua ya pili kaielekeza Mtume Muislamu aifanye siku ya Ijumaa baada tu ya kumaliza swala ya Ijumaa. Abu Umama dua gani kafundishwa na Mtume? Twende sambamba. Chukua daftari, chukua peni, anza kuandika nukta hadi nukta. Dua hii ni muhimu sana kuifahamu. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia msikitini. Alipoingia msikitini akamkuta sahaba Abu Umama amekaa ndani ya msikiti, lakini ule ukaaji wake Abu Umama ni mtu ambaye alikuwa mnyonge, alikuwa hana raha. Mtume akamtazama Abu Umama akamuuliza, Abu Umama, kulikoni? Mbona umekaa hapa mnyonge, una raha? Akasema, nitakuwaje na raha ya Rasulullah, ili hali maisha yangu ni magumu, ili hali madeni yameniandama, ndo hali ambayo inaninyima raha sana, hali kama hiyo. Mtume Muhammad akamwambia Abu Umama, hivi nikufundishe kitu au jambo ambalo ukilifanya Mwenyezi Mungu atakupa riziki, Mwenyezi Mungu atakulipia madeni yako? Abu Umama akamjibu Mtume akasema, bala ya Rasulullah, kwa nini usinifundishe wewe mjumbe wa Allah? Mtume akamfundisha maneno haya. Yasikilize sasa maneno haya na wewe yachukue, nenda kayafanyie kazi. Wallahi ladhimu utaona muujiza na maajabu ya dua hii. Sikiliza wewe Muislamu, Mtume anamfundisha Abu Umama aseme maneno haya. Tayari una peni mkononi hapo? Una karatasi mkononi? Haya, mimi nitakusomea neno moja moja, alafu wewe nenda kayandike. Na ikiwezekana kama hujui Kiarabu, andika hata kwa lugha ya Kiswahili. Nitairudia hii mara mbili, nitairudia mara mbili. Mtume alimwambia Abu Umama aseme, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa kahli rijal. Nairudia tena mara pili. Nairudia tena mara pili kwa msisitizo, dua ambayo Mtume anamfundisha sahaba huyu anaitwa Abu Umama. Isikilize kwa mara pili tena dua hii. Alimwambia sema, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa kahali rijali. Narudia mara tatu. Nairudia tena mara tatu kwa msisitizo. Ishike hii dua. Kamwambia sema, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa kahali rijali. Abu Umama aliposoma dua hii, baada siku tatu Mtume akamkuta Abu Umama na furahi, anasalimia watu kwa furaha, uso wake umekunjuka. Akamuuliza kulikoni? Akasema tayari bwana, deni nimelipa na hali yangu alhamdulillah, baada ya kusoma dua hii. Asa huyu sahaba akajibiwa kwa siku tatu, mimi na wewe bwana Rashidi Kifimbo sio maswahaba. Mimi na wewe tumbembeleze Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu. Na Mtume anasema ukiomba dua hii, wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kwa muda mfupi sana. Hiyo ya kwanza. Hiyo ya kwanza. Hiyo ni dua ya kwanza ambayo kaielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ya pili, Mtume anasema man qaraa ba'da salati aljumaa, mwenye kusoma baada ya swala ya Ijumaa kul huwallahu ahadu mi'ata marra, akasoma kul huwallahu ahadu mara 100, wasalatu ala nabi mi'ata marra, na akamswalia Mtume mara 100. Thumma qala, kisha akasema Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Mtu mwenye kusoma dua hii, yani akasoma kul huwallahu mara 100, akamswalia Mtume mara 100, na akasema Allahumma inni ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Akimaliza amswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena amswalie katika swala hii. Ziko nyingi, lakini kuna ile besti ambayo ni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita. Asa hiyo iache, amswalie swala hii nitakayotaja hapa, aseme Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummihi wa ala alihi wa ashabihi taslima. Narudia tena, Allahumma salli ala Muhammad ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad an-nabiyil ummihi wa ala alihi wa ashabihi taslima. Aseme swala hii mara 100. Mtume anasema lan tamurru jum'atani hatta yuqdhiha Allah. Mtume anasema mwenye kusoma dua hii hazitapita Ijumaa mbili, Mwenyezi Mungu atampa kile ambacho yeye anachokihitaji. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ikifika siku ya Ijumaa, ukiingia msikitini, ukishaswali swala ya Ijumaa tayari Imam katoa salamu, watu wanamsalimu Mwenyezi Mungu pale. Kipindi kile watu wanatoka, wewe usitoke, kaa pembeni, soma qul huwallahu ahad mara 100, kisha baada hapa mswalie Mtume Muhammad mara 100, alafu soma dua hii Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Mwenyezi Mungu atakujibu na atakupa riziki unachokiomba kabla juma mbili hazijapita. Dua hii ukiomba, ndugu yangu katika imani, wallahi Mwenyezi Mungu anakujalia riziki kwa wingi sana. Allah atakujibu ndani ya siku mbili dua hii, ndani kabla juma mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu maombi yako. Hii ni dua rasmi kwa ajili ya mtu kuomba kipato, kuomba pesa, kuomba riziki kwa Allah kwa hali iliyokuwa ngumu, hali iliyokuwa mbaya, Mungu anafanya sahali katika hilo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Endelea kusubscribe chaneli yetu, na ili kila mada tukileta inshallah, basi uwe mwanzo kuipata mada hiyo. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.